Huyo oh, sasa hii maneno sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, we sijui sasa, mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi.
Baada ya tetesi kuibuka kuwa naibu wa rais William Ruto alikuwa karibu kumzaba kofi Rais Uhuru Kenyatta baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi wa mwaka wa 2017.
Ati wanazungusha sijui wamerekodi wapi, wanazungusha ati oh, William Ruto sijui alikuwa analazimisha Uhuru Kenyatta awe rais, oh sijui nini.
Ruto amejitokeza kimasomaso akisema hangemruhusu Rais Uhuru Kenyatta kukwepa uchaguzi wa marudio hata baada ya tetesi kuwa Rais Kenyatta angemkabidhi mamlaka Raila Odinga.
Siku ile Maraga alisema ya kwamba uchaguzi wetu ubatilishwe, ati turudi kwa uchaguzi. Nyinyi mlikuwa mnataka ati Uhuru Kenyatta awache kurudi kuchaguliwa tena? Hata kama mimi nilimlazimisha, nilifanya makosa? Ah, watu wakwende bwana.
Haya yakitokea, Ruto anawataka viongozi wa Azimio kusaza unafiki wanapomtetea Rais Uhuru Kenyatta, akisema walijizatiti kusaka kura za mwaka 2017 kiwango cha kuwa alifanya misururu mingi ya mikutano ya kampeni.
Nyinyi hamujui ni nini tulifanya ndio Uhuru Kenyatta awe rais. Waacheni utapeli. You have no business giving us lectures on our relationship with Uhuru Kenyatta. We are the ones who made Uhuru Kenyatta president by our campaign and by our vote. You have never voted for him. Stop the hypocrisy.
Kando na haya, waliwarai wakazi wa Meru kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao na viongozi wote walio chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hapa wakiwashambulia viongozi wa maeneo yale wakiongozwa na gavana wa Meru Kiraitu Murungi wa chama cha Mbas na waziri wa kilimo Peter Munya wa PNU.
Si Kiraitu anasema tupea kitendawili kura. Huyu Kiraitu ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? So Kiraitu na kitendawili wamechanganyikiwa wote wawili. Tuweke wote kwa wheelbarrow. Kiraitu na kitendawili express mpaka Bondo.
Tunampeleka nyumbani. King'ang'i aende. King'ang'i aende.
Hatimaye waliendeleza siasa za uchumi wakiahidi kushusha gharama ya maisha ambayo inaaminika kuwa kera wa Kenya.
Tunataka bei ya unga ishuke ifike kwenye William Ruto wakiacha wakiwa na Uhuru Kenyatta wakiwa wanafanya kazi pamoja, irudi shilingi 60.
Zablon Macharia, Undugu TV.